Mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Bi Sandra, hapa namzungumzia Diamond Platnumz almaarufu kama Mama Dangote, ameanza kuchapisha ujumbe ambao umetafsiriwa na wataalamu wa mambo ni kama kijembe hivi kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto na mzazi mwenzake na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya ile taarifa ya mtoto wake Dylan kuhusishwa kwamba sio mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, badala yake ni mtoto wa Billnass. Taarifa za mwanzoni ziliwahi kuripoti kwamba Bi Sandra aliwahi kumkataa Dylan akisema kwamba hafanani na watoto wa Diamond Platnumz, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo ziliwahi kuzungumzwa. And kama haitoshi ni kwamba ilifikia hadi hatua vikatengenezwa vijembe vya kuwa wanamzungumzia Hamisa Mobetto as a family, Esma Platnumz, Mama Dangote na watu wengine wa karibu ambao walikuwa wanaipigia mstari katika eneo hilo. Sasa wanasemaga malipo ni hapa hapa duniani. Mama Dangote kupitia kwenye Insta story, kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, amechapisha ujumbe ambao unaonekana kama kuweza kuainisha muktadha wa kitofauti zaidi na unatafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kama mama ameanza vichambo hivi kuhusiana na mazingira ya stories ambazo zimekuwa zikizungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia kwenye Insta story, Mama Dangote ameandika subra, wallahi ngumu ila ni ina malipo tena hapa hapa duniani wallahi. Huu ujumbe umetafsiriwa ni kama aliyowahi kuyazungumza huko nyuma yalikuwa yanahitaji subra tu, kwamba aliwahi kuzungumza kwamba inawezekana huyu mtoto hana vinasaba rasmi na Diamond Platnumz. So yaliyokuja kutokea hapa siku za karibuni ni kama ndio matokeo ya subra ambayo yeye alikuwa anaizungumzia, na ni kama yameanza kulipa hivi. Wataalamu wa mambo wanajaribu kulizungumza hilo katika eneo hilo. Ujumbe mwingine anasema ukiambiwa kujizaa na kopi yako ndio hii sasa Mau Star, kweli hii ungekataa mbinguni usingefika wallahi. Yeah. Ni baadhi ya comments na ujumbe ambao unaonekana kuzungumzwa katika mazingira ya kitofauti zaidi, na watu wameonekana kuweza kuzungumza kwamba mbona kama mambo yamekuwa tofauti bana, na kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa kumhusisha Hamisa Mobetto. So huu ni ujumbe ambao umeweza kuibua hisia tofauti tofauti kwa wadau, wakilinganisha kwamba kwa nini vijembe hivi vitoke wakati huu ambako tunafahamu kulikuwepo kuna tukio la mwanadada Hamisa Mobetto kujaribu kuhusishwa na tetesi zile ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba mtoto sio wa Diamond Platnumz, na yeye akajaribu kutoka hadharani na kuonekana kuwa mind sana wale watu ambao walikuwa wanazusha taarifa hizo kumhusisha mtoto wake Dylan kwamba si mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kama ambavyo ripoti zilikuwa zikizungumza zaidi na zaidi. In fact, Mama Dangote ni kama ameanza vichambo hivi kutokana na mazingira ambayo wataalamu wa mambo wamejaribu kuweza kuyaoanisha. So baadhi ya wadau wanasema ujumbe wa Mama Dangote ni kama unaakisi pia mazingira ya kijembe kuhusiana na tukio ambalo limemkuta Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anasema Mungu atakapokushushia hukumu sijui itakuwaje. Mashabiki wengi wameonekana kutokufurahishwa na hiki ambacho Mama Dangote amekizungumza, ni kama lugha ya kiashiria hivi ama lugha ya mafumbo ambayo anajaribu kuweza kuielekeza kwenda kwa Hamisa Mobetto kutokana na tukio ambalo limemkuta siku za hivi karibuni zaidi. So kuna ndugu yangu anasema mkiambiwa muwe mnaangalia midume au familia za kuwa nazo, naamini maana kuna familia hawa wawe na nini, lakini ni wapuuzi tu. By the way, kumekuwa kuna maoni tofauti sana, maoni mengine akionekana kuweza kumchamba ama kumshushia matusi mazito mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Mama Dangote, ambaye anaonekana kuweza kulithibitisha hilo jambo kutokana na mazingira ambayo aliwahi kuyazungumza nyuma ya kuonekana kutofurahishwa na mtoto wa Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka zile audio clips ziliwahi kuvuja zikimtuhumu Hamisa kwenda kwa mganga kumloga Diamond Platnumz, zilienda viral sana, na Mama Dangote aliwahi kuzungumza na familia the family pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe aliwahi kuzungumza na aka declare interest yake ya kutofurahishwa na yule ambaye alitenda. Na nani? Hamisa ndo ambaye alizungumza na alisema kwamba yeye alikuwa ameenda kwenye dua tu, lakini hakuwa ameenda kumroga mtu katika namna ambavyo watu walikuwa wametafsiri baada ya zile audio clip kuvuja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Drop comment yako hapo chini. Unazungumzeje sehemu ya ujumbe ambao Mama Dangote ameuzungumza ambao unatafsiriwa ni kama kichambo kwenda kwa Hamisa Mobetto? Please comment yako hapo chini.